Msanii NANDY amejikuta yupo kwenye vita nzito na DIAMOND Platnumz bila kutegemea, na hiyo imekuja mara baada ya NANDY kuachia remix ya wimbo wake wa Daa akiwa yupo na ALIKIBA humo ndani, kitu ambacho kimepelekea wimbo huo kwenda kukaa namba moja na kupromosha wimbo wa DIAMOND Platnumz wa MAPOZ Audio. Kitendo hicho DIAMOND Platnumz kilimkwaza kwa namna moja ama nyingine, akaamua kutangaza hali ya hatari kwamba anaachia video ya wimbo wa MAPOZ. Hatimaye DIAMOND Platnumz ameachia video ya wimbo wa MAPOZ. Watu wakatabiri kwamba wimbo wa MAPOZ utaenda kuporomosha video ya NANDY pale namba moja, lakini kazi imekuwa ni nzito kinoma noma kwa DIAMOND Platnumz kuweza kumporomosha NANDY pale namba moja. Kwa hiyo NANDY amejikuta yupo kwenye vita nzito na DIAMOND Platnumz, gwiji la muziki Afrika Mashariki. Baba Levo na yeye anamchachafya kinoma noma NANDY kwenye mitandao ya kijamii, lakini NANDY akubali na yeye anajibu mapigo bila kujali anaopambana nao wana sifa gani. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na mtanange ambao unaendelea kati ya timu ya African Princess upande wa NANDY pamoja na WCB kwa kina DIAMOND Platnumz. Vita yote chanzo chake ni muziki na wanagombania kiti kukaa namba moja kule YouTube. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii DIAMOND Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kuachia audio ya ngoma yake ya MAPOZ, ngoma ambayo mondani amemshirikisha Kabaisa Babylon Busy, Mr Blue pamoja na Jay Melody. Nadhani unafahamu balaa la wote hao watatu. DIAMOND Platnumz ni moto kinoma noma, Jay Melody anafanya vizuri ile mbaya, lakini pia Mr Blue Nyanize balaa lake sio poa kabisa. Kwa hiyo ngoma hiyo mashabiki waliipenda sana na waliitazama kwa kasi sana hadi kupelekea ngoma hiyo ikakaa namba moja pale YouTube, na hii ilikuwa ni audio tu peke yake. Sasa NANDY na ALIKIBA wakaamua na wao kuachia video ya ngoma yao ya Da Remix, ngoma ambayo ikaenda kuiporomosha ngoma ya DIAMOND Platnumz kabla ya masaa 24 kupita. Habari ikawa kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Hata NANDY mwenyewe hakutegemea kabisa kama jambo hilo linaweza kutokea. ALIKIBA akachochea hasira za DIAMOND Platnumz baada ya kumpiga dongo kwa kusema kwamba wameshaangusha matikiti ya watu. Yaani mara baada ya wimbo wa NANDY na ALIKIBA Da Remix kukaa namba moja na kuushusha wimbo wa DIAMOND Platnumz, ALIKIBA alienda kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe uliosomeka kwamba tayari tumeshadondosha matikiti ya watu huko, akimaanisha kwamba tayari wameshaudondosha wimbo wa DIAMOND Platnumz, kwa sababu wimbo wa MAPOZ wa DIAMOND Platnumz kuna sehemu anaimba kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Kwa hiyo ALIKIBA akautumia huo mstari kumpiga dongo DIAMOND Platnumz. Sasa DIAMOND na yeye akaamua asikae kinyonge, akaenda kwenye kapu lake akatoa video ya wimbo wa MAPOZ akaiachia. Watu wengi walijua kwamba DIAMOND Platnumz atakaa namba moja kwa muda mfupi sana. Watu walijua vita itakuwa nyepesi, lakini matokeo yake hawaamini wanachokiona. Mpaka muda huu hapa nakupa hii story, NANDY yupo namba moja na DIAMOND Platnumz yupo namba mbili, anapambana kuweza kukalia kiti cha namba moja pale YouTube ili aweze kumdondosha NANDY. Sasa mtu wa kwanza kuzua huu mjadala alikuwa ni Baba Levo mara baada ya kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kumwambia NANDY kwamba ajiandae, siku mbili haziwezi kupita, atakuwa tayari ameshashushwa namba moja. NANDY akawa mpole tu, hakujibu chochote, lakini siku ya pili ikapita, NANDY bado akawa yupo namba moja. Ndipo NANDY akaamua kuposti naye kupitia Instagram yake na kujibu ile kauli ya Baba Levo. Aliposti pale ikionyesha ngoma yake na views zaidi ya milioni 2 na siku mbili tayari zimeshapita na bado ipo namba moja. Alafu chini akaandika kwamba bye bye, asanteni, yani akimaanisha kwamba ile kauli ya Baba Levo bado haijafua dafu kwa sababu ngoma yake haijashushwa pale namba moja. Mpaka muda huu hapa DIAMOND Platnumz ana struggle kinoma noma kukaa namba moja na kumshusha NANDY akiwa na ALIKIBA humo ndani. Lakini ukweli ni kwamba aliyeongeza uzani kwenye hiyo ngoma ya NANDY mpaka imekaa namba moja ni ALIKIBA. ALIKIBA ana nguvu kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ana mashabiki wengi sana. Ukweli ni kwamba kama NANDY ngoma hiyo angefanya tu peke yake isingeweza kukaa namba moja na kuiporomosha ngoma ya DIAMOND Platnumz ya MAPOZ, lakini kwa kuwa humo ndani yupo ALIKIBA ndio maana imekuwa ni rahisi kwa upande wake kuweza kumshusha DIAMOND Platnumz pale namba moja, kitu ambacho mpaka muda huu hapa kimezidi kuongeza chachu kunako Bongo Flava, na NANDY anazidi kutamba tu mpaka muda huu hapa, kwa sababu kule YouTube yeye bado yupo namba moja, lakini kwa upande wa DIAMOND Platnumz pressure kwake imekuwa ni kubwa, kwa sababu hataki aibu iendelee, anataka aweze kukaa pale namba moja na kumshusha NANDY na wimbo wake wa Da Remix akiwa na ALIKIBA. Lakini pia mkumbuke kwamba kwa upande mwingine tena Harmonize bado hajaachia video ya ngoma yake ya I Made It, ambapo humo ndani yupo na rapper Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani pamoja na Bien wa Sauti Sol. Yani game limeanza kwa nguvu kinoma noma ndani ya mwaka 2024. Zamani Diamond Platnumz alikuwa anatamba sana akiachia ngoma zake na alikuwa hana upinzani mkubwa mno kwa sababu ALIKIBA alikuwa amelala mno, wakina NANDY walikuwa wapo busy na maisha yao mengine. Harmonize pekee ndo alionekana akiwa hasimu mkubwa wa Diamond Platnumz na wanashindana, lakini Harmonize aliushindwa moto wa Diamond Platnumz kuhusiana na numbers na kukaa namba moja kwenye digital platform zote za kuwekea muziki. Lakini raundi hii hapa wasanii wote wamerudi na Marioo bado hajafanya lolote tangu mwaka uanze, tegemee kuona balaa lake pia na yeye. Diamond Platnumz amejikuta yupo kwenye changamoto kubwa kinoma noma. Sawa, ngoja tusubirie tuone Diamond Platnumz anaweza kumshusha NANDY kwa haraka pale namba moja, kwa sababu video yake ya MAPOZ bado ni mpya kabisa na mashabiki wanaendelea kuishambulia kuitazama kule YouTube na kwenye digital platform zote za kuwekea muziki kama Audiomack, Boomplay, Spotify, Apple Music na platform zingine za kuwekea muziki. Kama ataweza kumshusha NANDY pale namba moja YouTube, basi itakuwa ni taarifa nzuri kinoma noma kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Lakini kama atashindwa kumshusha, basi itakuwa ni taarifa nzuri kwa mashabiki ambao wapo against na Diamond Platnumz. Vita imekuwa ni nzito na sio nyepesi kama wengi walivyodhania. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Je, unavyoona Diamond Platnumz anaweza kuishusha ngoma ya NANDY akiwa na ALIKIBA Da Remix pale namba moja kwa uharaka kama wengi wanaodhania? Andika maoni yako hapo chini ya comment, kwa sababu ni siku ya pili sasa inapita, Diamond Platnumz bado anashika mkia wa NANDY. NANDY namba moja, Diamond Platnumz namba mbili, ndivyo ubao unavyosomeka kule mjini YouTube. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.